Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za leo mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Ni Ijumaa Januari 11 mwaka 2019. Tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Ungana nami, naitwa David Moses. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imeanza kusikiliza pingamizi la serikali dhidi ya shauri la kupinga mswada wa sheria marekebisho ya vyama vya siasa ya mwaka 2018. Shauri hilo namba 31 la mwaka 2018 limefunguliwa na wanasiasa watatu ambao ni Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, Joran Bashange na Salum Bimani, wote wakiwa ni wanachama wa chama cha wananchi CUF, kambi ya katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad. Katika shauri hilo, kwanza wanapinga kifungu cha 8 kifungu namba 3 cha sheria ya utekelezaji wa haki za msingi za binadamu na wajibu. Pia wanapinga maudhui ya mswada huo pamoja na mambo mengine, wakidai unapora haki na mamlaka ya vyama vya siasa na kufanya shughuli za kisiasa kuwa shughuli za kijinai. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka viongozi wa dini kumwombea ili awe kama Rais John Magufuli katika utendaji wake na hekima zake. Makonda ameyasema hayo leo wakati wa kupokea ndege ya pili aina ya Airbus 220-300 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Makonda amesema miongoni mwa sababu zinazomfanya atamani kuwa kama Magufuli ni kutekeleza yale anayoahidi, asiyeyumbishwa kwa kusimamia yale anayoamua na kuhakikisha Mungu kwanza kuliko mengine. Na mtazamaji wa MCL Matukio, tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Kamati ya uchaguzi ya TFF imesitisha uchaguzi wa Yanga uliokuwa ufanyike Jumapili ya tarehe 13 mwaka 2019 hadi itakapopokea oda ya mahakama. Mwenyekiti wa kamati hiyo Ali Mchungahela amesema mchakato wa uchaguzi huo umesitishwa baada ya baadhi ya wanachama kufungua kesi katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya na Morogoro.
Mnavyoelewa, ratiba yetu ya uchaguzi wa Yanga ni tarehe 13 Januari. Sasa leo tulikuwa kwenye vikao hivi vya mwisho kuangalia kama mambo yote yamekaa sawa na nini. Wakati tuko kwenye kikao tukapata taarifa kwamba kuna baadhi ya wanachama wa Yanga wamefungua kesi za kusimamisha uchaguzi hapa Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Morogoro na sehemu nyinginezo. Sasa sisi kama kamati hatutaki kugongana na muhimili wa mahakama, na kwa sababu tumesikia kuna sehemu zingine wameshapata injunction, nyingine bado mashauri yanasikilizwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu hatutaki kugongana na muhimili, tumeamua kusitisha, kusimamisha, kusimamisha uchaguzi. Uchaguzi haujafutwa, tumeusimamisha usifanyike siku ya Jumapili mpaka tupate.
Naam, na habari hiyo ya wanayanga inatuhitimishia matukio ya leo. Tutakutana tena kesho, tutakutana tena wakati mwingine kuweza kupata undani wa habari hizi. Lakini ukitaka kupata undani wa habari hizi unaweza ukazitafuta kwenye magazeti yetu, gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Unaweza ukatembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utaendelea kupata mwendelezo wa habari hizi na matukio yote yanayotufikia. Hadi wakati mwingine, nikutakie jioni njema.